Vinazingatiwa.
Vigezo na masharti vimezingatiwa. Makombe ni mengi, lakini hapa mbele yangu nayaona mawili. Kuna Best Music Promoter of the Year, lakini pia naona kuna Best
Music, artist.
Artist Manager of the Year.
Si ndio?
Safi sana za kwake hizi mkubwa. Hongera sana kwa hilo. Hongera sana kwa hilo. Sasa mimi
Ngoja nisimame.
sawa. Lakini mimi haya hayajaja bure. Kuna kitu ambacho umekifanya na ndio maana watu wakaona kutunukwa hii kitu ambacho umekifanya.
Naam.
Ya moto hawa hapa ambao wamekuja, ningependa kwanza kufahamu ni vipi ambavyo unaweza kudili nao ama umewashape tabia zao binafsi zisiathiri hiki kipaji chao ama hii ya moto ambao unataka kuitengeneza sasa hivi kwa Tanzania.
Unajua mara nyingi hawa nyumbani kwao wanakuwa na tabia zao zingine, lakini mziki nao unahitaji tabia nyingine, lakini na mziki huo huo naye unaharibu tabia vile vile.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima wao wenyewe wawepo katika hii kwenye maelekezo ninapowaelekeza, kwa sababu mjinga wa mziki kwanza sio hela, kwanza wanawake. Wanawake wanakuwa wengi, na wanawake kama una akili ndio wanakupoteza vivyo kwenye mziki wako, kwa sababu hela ana uwezo kusababisha uchelewe kazini, ufanye jambo unaliona kabisa ile alipo sahihi kwenye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nawaelekeza. Mambo mengine tunamwachia Mungu.
Oh yeah.
Naam.
Kuna ma managers wengi sana lakini umeonekana wewe toka 90 na ngapi umeniambia uko kwenye game unapambana, lakini mpaka sasa hivi bado uko vile vile, alafu bado umepata haya mako.
99. Naam.
Mimi niambie, kila siku unajiupdate vipi kuwa mpya?
Yaani kikubwa kwamba mpaka sasa hivi bado watoto wavivu.
Watoto wavivu.
Wavivu. Na kila ukiwaambia jamani sogeeni niwaelekeze.
Oh yeah.
Uje kushika begi la msanii sio kwamba ndo meneja.
Sure.
Nasema kila siku, hata kuna mwaka hapa nilikuja hapa nikawaambia kuna wengine hapa wanakuwa monitor tu, wanakuwa viramba tu, hawataki kujifunza.
Yeah.
Umeneja sio hela. Umeneja kuna kada lazima Mungu akupe, lakini wewe mwenyewe mambo mengine ujifunze.
Ndio.
Lakini kutembea na msanii anakwambia twende nishikie simu zangu, sio meneja. Umeelewa? Na wengi hao wapo, nishikie simu zangu, nishikie pochi langu la hela, afu kajiona meneja, sio meneja.
Yeah. Ndio.
Kwa mwisho siku hawa wazungu.
Sawa sawa.
Si ndio?
Hapa hii nimepambana mwaka jana na wazungu vile vile, maana nchi 11.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii mwaka huu nimepambana na watu nchi 10, nchi 8 na wazungu nao.
Sawa sawa.
Lakini umeona bado hamna mtu alivyovifanya vitu katika nchi yao kama huyu bwana. Na yote nampongeza Mama Samia kwa sababu kufungua hizi njia nchi kuwa karibu na sisi, na ndio maana tunaonekana.
Mipaka.
Mimi tangu 99 sijawahi kupata tuzo hata hapa nyumbani. Na hiyo kategori waliua, waliona tutampa kila siku, kila mwaka. Wakaua.
Ndio.
Kwa mwisho siku kumbe walikuwa wanakosea, hawezi ukaua. Fanya kitu nipe mimi moyo niendelee kutengeneza watu. Lakini leo ukiangalia kuanzia namba 1 mpaka namba 11 wote mimi nimefanyaje? Nimewasimamia. Hasa leo eti sina tuzo nyumbani. Hata ningekufa wajukuu zangu wangekuja niwahadisie kitu gani? Lakini leo wazungu wameona.
Si ndio?
Safi.
Mwaka jana hii, mwaka huu hii.
Si ndio?
Safi.
Ni vizuri sana na nataka niwakumbushe watoto wa 2000 kwamba wakati wao wanazaliwa ndivyo ambavyo mkubwa yeye alikuwa tayari kashaanza kazi ya umeme.
Napendeza good.
Kwa hiyo watoto wa 2000 wote makuzi yao wanakuwa mkubwa bado yupo kwenye hii game.
Ndio.
Nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako mkubwa. Pale Usafini kwa nini amwasaini watu wa hip hop?
Sijakuelewa.
Pale Wasafi. Kwa nini hamjawasaini wasanii wa hip hop?
Labda mimi niseme, ujue mtu yote anayefanya hip hop kaanza kuimba. Asikongope mtu. Hakuna eti kwamba eti mtu hajaimba eti tunajua mimi tangu mwanzo ngumu tu, uongo. Fid Q yule mwenyewe kaanza kuimba ndo kaingia kwenye hip hop.
Ndio.
Sure.
Hakuna eti msanii wa hip hop moja kwa moja eti amezaliwa na mamake yeye msanii wa hip hop, uongo. Kwa hiyo la msingi wao wenyewe wajitengeneze, kwa sababu mwisho siku kuna unajitafuta afu uje kujipata. Unaweza ukatengeneza wewe unaimba unaimba, baadaye ukija kutoka kwenye hip hop baridi. Na kwa hiyo kwa nini hatusajili mziki wenyewe, wateja wenyewe wanakimbilia sana kule kwenye mziki wa kuimba. Naeleweka sijui?
Yeah.
Unaeleweka.
Kuna kipindi fulani mkubwa ulishawahi kuweka matamanio yako wazi kwamba unatamani kuiona kolabo ya msanii ambao unamsimamia kwa maana Diamond Platnumz, lakini pia kolabo yake yeye akiwa anafanya na Alikiba. Kwenye hayo matamanio yako ilikuwa muda mrefu kidogo. Umeshawahi hata kufanya process yoyote ya kuwatafunia kama management, kutafuta management ya Alikiba, mkakaa chini mkazungumza kuhusiana na hii kolabo? Kama hamjafanya na ikitokea imetokea, unahisi itakuwa kolabo ya namna gani?
Kwanza naogopa kutukanwa. Kwa Kwenye hizi simu zetu, maana kila mtu akishika simu siku hizi naye mwandishi wa habari.
Ndio.
Na hayo unayazungumza, tushazungumza sana, afu tunaishia kwenye kutukanwa na makundi watu wasiopenda. Lakini siamini kwamba labda Diamond anakataa kufanya hicho kitu. Mimi kuna mtu kabisa alikuja kutaka tuweke kabisa, alitaka kuwekeza mpaka pesa. Na alikuwa ametoka kwenye kituo kimoja kikubwa cha radio. Akasema mimi sipendi hivyo mnavyokaa mbalimbali. Nataka mkae na mfanye kitu kizuri. Lakini baadaye nikaambulia mimi matusi. Kwani watu walipenda ile idea yangu na mtu alijitolea wafanye, lakini hayakufanyika. Kwa mwisho siku sijui labda kuna watu labda wanaona sio nzuri au vipi au vipi sijui.
Oh yeah. Ya moto jamani, nina ngoma yenu hapa Zoo. Kidogo tukipata akapela alafu tukaenda kuisikia itapendeza. Au jamani mnasemaje?
Kuna wanaye ambaye hataki raha. Unaanzaje kwa upendi raha?
Zoo ndo ambao niko nayo hapa. Napata burudani kidogo alafu tunaenda kuisikiliza hapa hapa kwenye Planet Bongo, kweli ni heshima Bongo Flava. Karibuni ase.
Haya sasa. Hatari katika lango.
Watu wenye shughuli zao.
Wanataka kweli niachane nawe mrembo, hawana lolote wanakutaka ye, hawapendi ndani baby, cheze nawe boringo, waite wakuje, niko nawe nawe
Baby zu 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 za, mimi nawe juu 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 anga.
nawe.
Baby zu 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 za, mimi nawe juu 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 anga.
Kama maneno yangekuwa yanaua, mbona mngeshazika? Ni bure mnajisumbua, mnapapatika tu. Yeye ananikogesha, nguo ananivisha, chakula ananilisha. Yeye kwake mi ndo nadeka, nitakacho napata, safari ananifikisha.
Hayo maneno yao ya wakosaji, niachane naye, sabuni nipewe taji, fundi wa jiko nipo, kupika chochote naweza, kufika kiko kwangu wa mtayaweza, wa jiko nipo, kupika chochote naweza, kufika kiko kwangu wa mtayaweza.
Wanataka kweli niachane nawe mrembo, hawana lolote wanakutaka ye, hawapendi ndani baby, cheze nawe boringo, waite wakuje, niko nawe nawe.
Baby zu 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 za, mimi nawe juu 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 anga. Baby zu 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 za, mimi nawe juu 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 anga. Oh baby njoo nikupe roho nikupe moyo, ili wajue nimekufa kwako. Yeah, yeah, yeah. Na mjitie kitanzi kama inawauma, ili penzi maji msipokoga mutakunywa. Kama kurogwa nimerogwa na ye,
Alhabibi,
kama limbwata nimelishwa na ye, kama kurogwa nimerogwa na ye, kama limbwata nimelishwa na yeye.
mambo ya kwichi kwichi,
Eti kiche ye kicheche aliponishika na pajua mwenyewe.
Namuachaje chacha?
Ah, baby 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 okwio mapenzi yasikie yawezio. Ah, baby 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 okwio mapenzi yasikie yawezio.
Haya kuchu.
Wanataka kweli niachane nawe mrembo, hawana lolote wanakutaka ye, hawapendi ndani baby, cheze nawe boringo, waite wakuje, niko nawe nawe.
Baby zu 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 za, mimi nawe juu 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 anga. Baby zu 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 za, mimi nawe juu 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 anga.
Okay, basi sawa, unaisikiliza sasa kwa mara ya kwanza ndani ya Planet Bongo.
Baby zu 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 za, mimi nawe juu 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 anga. Baby zu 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 za.
Jamani, marafiki wanawake, Mkubwa anasema wanawake wanasumbua.
Kweli mkubwa dawa.
Wanawake bwana, wanawake ukweli, wanawake wangesimama mziki wafanye.
Yeah.
Wanawake wako wengi wanataka kusimama wao jioni tu giza ikiingia wanasimama.
Yeah.
Waje kusimama kwenye mziki huku, mziki nafasi, mziki una hela.
Jamani, wanawake wamesikia.
Wamesikia. Basi vizuri, sisi tuwaruhusu muende mkapumzike. Lakini mkubwa, toka 99 mpaka sasa hivi sijakuona na tattoo, umetoboa masikio, yani makelele mengi.
Ila wasanii wake wanazo.
Yaani kiukweli kwamba unajua baada ya huu meneja kuna Mungu.
Yeah. Oh yeah.
Baada ya Mungu kuna maisha mengine. Kwa hiyo maisha tutakwenda, kuna muda za siku naingia kwenye kaburi. Sio itakuwaje? Kwa hiyo mimi siwezi kufanya tattoo, siwezi kufanya ujinga wowote. Mimi nasubiri nibaki mimi mtu wa Mungu vile vile.
Oh yeah.
Ikifika wakati Mungu niende kwake anione kabisa huyu mtu hajabadilisha. Kutia tattoo, kwenda kutengeneza surgery, biashara za watu ndio, lakini kumkosoa Mungu alivyokuumba, hilo jambo ni hatari.
Oh yeah.
Swala la kizushi mkubwa kabla hujaondoka.
Kabla hujasema hii hapa, nataka niwaarifu watu tarehe 14.
Waharifu.
Tarehe 14 tuje kugonga cheers.
Okay, tunasherehekea.
Tarehe 14. Tunasherehekea maana ya kwanza nimeona ngoja nipige kimya kimya ita 22, 23 tena.
Kimya kimya, ndio. Ndio. Ah, haiwezekani.
Huwezi jua nyingine siwezi kupata, labda vijana watakuwa tayari nao wanachechemea chechemea huko.
Yes.
Kwa hiyo la msingi tarehe 14 tutakuwa Savoy.
Ah, nikajua Kilungule basi.
Savoy Buza hiyo.
Ah, okay.
Yeah.
Buza na Kilungule bega la bega.
Mule mule.
Okay. Kwa niendelee.
Naam. Kuna neno kuna kuniuliza la mwisho.
Sawa. Yes, swala la kizushi. Sasa hivi tumeona wasanii ambao ulishawahi kufanya nao kazi, ulishawahi kuwasimamia, Rayvanny pamoja na Harmonize wamekuwa washikaji, na hii ni juzi tu baada ya Rayvanny, amini Harmonize kurudi na tuzo kutokea nchini Marekani.
Naam.
Yeah.
Ndio.
Kwa game, biashara ya muziki unavyoiona, hawa watu wawili kuwa washikaji alafu hapo nyuma walivurugana, walitoleana siri na vitu kama hizo, wewe unaizungumziaje?
Unajua mimi kwa sababu mimi naambiwaga meneja wa mpenda amani.
Yeah.
Mimi je napendaga amani. Mwisho siku serikali yetu inatuangalia. Zamani tulikuwa hatuna hata ajira, vijana wengi walikuwa wezi, walikuwa wakabaji, watu wa mapanga. Tumekuja sisi tukaambiwa tusimamie muziki ili mradi watu waangalie. Ujue kama hawa hawezi kurudi kwenye mapanga wala kuibia watu. Wanajua kesho tutapata. Tayari wana moyo ule, kesho tutapata. Lakini mtu asoko kwenye muziki, asoko na jambo lolote, mtu lazima anaona hii bwana nitapataje maisha haya. Kwa hiyo kupatana kwao kuwe kuzuri, kuwe kwa moja kwa moja, sio kesho na kesho kutwa sinema itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo lakini mwisho siku mimi naona kwamba ni kitu kizuri, waendelee wafanye kazi sasa ili mradi waje kushtua taifa.
Oh yeah.
Ila kwa Diamond wa mwezi wala sikongope, labda mimi nifemie.
Labda.
Nifemie, nikifamia wataweza.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado niko naye, au labda mimi nisiwepo, kwa maana kuna leo na kesho, kama sikuwepo mimi basi wanaweza wakaweza.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi meneja mimi hawawezi.
Kikazi, kifedha, kimambo mengine.
Vyote.
Pia.
Vyote. Wote wanangu, unajua hivi unajua kama Rayvanny katokea mkubwa naonaye?
Hivi pia hawamwezi.
Yeah.
Unajua eh? Ni mwanangu huyo Rajabu kaanza kutokea kwangu. Ndo huyu ndo ameenda WCB.
Sawa sawa.
Maana ninasema Harmonize.
Yeah.
Umeona eh? Lakini kule kwangu mimi wakati huo amekuja anaitwa Rajabu, bado Harmonize. Kwa hiyo wote ni wametoka kwenye koo yangu. Sasa napenda wafanye kazi iliyokuwa nzuri.
Sawa sawa.
Wasifanye kazi kwa sababu watu jaribu kumshusha ule, hawezi kumshusha.
Na mnazungumza?
Vizuri sana kwa sababu ndio maana nimesema kuna muziki afu kuna maisha.
Okay.
Maisha ya kawaida mtu anakuja. Rayvanny nakumbuka Tembea nilikuwa naye, na Mtwara nilikuwa naye, Songea nilikuwa naye.
Konde.
Bado sijakutana naye
Toka alipotoka.
Hivi kwa kipindi
kwa kipindi hichi.
Okay.
hiki.
Sio kwamba eti sijaonana naye eti tangu atoke, uongo.
Kwa kipindi hiki.
Nimeonana naye chini ya mara mbili. Tulionana kuna msiba mmoja ulikuwa msiba mmoja ulikuwa tulienda pale kwenye jiji pale. Walikuwa na agwa. Nilikuwa naye.
Okay.
Afu na vile vile nikaonana naye kwenye hafla moja. Kukua wao adimu ni muhimu kwa sababu mwisho siku sio kwamba kila siku tuonane. Kuadimu lazima wasanii lazima wajiweke.
Yeah.
Ukiona kama dume la mbwa msanii ujue huyo hana nyendo. Huwezi ukaona tembea ovyo tu.
Na.
Wewe unakuwa dume la mbwa tu. Lakini lazima ujifiche.
Kwa hiyo na hao pia ya moto kidogo na wenyewe wanafichwa.
Umeona leo hawaonekani hawa.
Oh yeah.
Hawaonekani, sio kwamba eti kila siku mtu anatembea na CD yake. Wewe hiyo kitu hamna. Sasa inakuwa sio msanii. Niliwakatisha, ujue wao walikuwa wanafanya show kila weekend.
Sawa sawa.
Nikamwambia mtambulia 600,000 alafu baadaye mtakuja kunitukana. Maana show mwisho 600,000 800,000 zile bendi za live.
Sawa sawa.
Nikamwambia hapa tusimame, pigeni hizo nyimbo za CDs. Tupinge Bongo Flava tu, hiyo bendi kwanza tuweke vyombo ndani.
Sawa sawa.
Tutafute maslahi, mwisho siku hao wanakuwa. Sasa sifike wakati baadaye bwana tumefanya kazi sana alafu hatujalipwa chochote.
Yeah.
Uongo utakuwa.
Kabisa.
Na uzuri kwa sasa hivi wote wana akili, wanaona kabisa 600,000 anakuja wanagawana wenyewe. Mimi naambia hela ndogo. Muziki ushafika pakubwa. Haiwezekani tena mtu mnasimamiwa na Fella mnalipwa 600,000, haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo lazima tuangalie na utaratibu wao na support kubwa mnatakiwa nyinyi waandishi wa habari. Hawa kufika mjini au wasifike. Nyie kazi lakini tutafanya vizuri, tutasimamia vizuri hivyo.
Oh yeah. Mkubwa, asante sana kwa muda wako na vijana wako.
Mimi nashukuru sana jamani.
Oh yeah, nashukuru sana, wasalimie sana na wengine.
Nashukuru.
Na mimi kuna wengine na wenyewe wanafanya shughuli nyingine. Au watu wanafanya wakiwa kwa mkubwa pale wanafanya muziki, au kuna watu wana vipaji tofauti tofauti.
Wako 44. Wapo 44. Wapo 44.
Okay.
Watu ndio wananitukanaga na angalia nyie mngeona kule.
Kwani wale vijana waliendaga wapi?
Wapi?
Wale baada ya Moto Bendi kwa kuna vijana kama
Wale unaona wale sasa. Wale walifanikiwa wengine. Kuna wengine walirudi mtaani. Kuna wengine wanapiga, naona kama mmoja yule nani anapiga gitaa huko anatembea. Yule mweupe. Mweupe kabisa yule mdogo mdogo anajifanya kama Koba huyo anapiga. Utamwona Kokobichi sana anapiga huko anatembea. Lakini kuna mtu yuko Twanga Pepeta.
Sawa sawa.
Unaona madogo wawili wa Twanga Pepeta wale.
Yes.
Wale ndo wale. Kwa sasa hivi unaona kama wamekuwa kidogo. Halafu kuna mtu yupo kwenye hii Town Classic hii. Yule mweupe mdogo wake na Enoki yupo kule.
Okay, yes.
Kuna dada yuko kwenye bendi nyingine yule Feti. Kwa hiyo nimewasaidia. Kwa hiyo hebu nisaidieni tuwasaidie.
Ndio. Safi. Mkubwa, asante sana kwa muda wako bwana.
Nashukuru. Asante sana.
Oh yeah, DJ Day anafuata, ana jambo lake professional. Unataka kufanyaje? Unataka kufanya nini professional?